Crazy Rocket now available on PMBet.
Imetamatika siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa zaidi na mashabiki wa Young Africa katika nyanja mbalimbali. Leo ilikuwa ni siku ya mwananchi Farhani. Nilikuona jana ulikuja siku ya Simba Day, lakini leo pia umekuja kuangalia Young Africa wana kipi ambacho wamekiandaa siku ya leo. Kwanza kabisa ningependa kusikia mtazamo wako kulingana na tamasha zima la Yanga siku ya leo.
Tamasha ilikuwa zuri, japo maswali makubwa yanasalia kwenye mpango wa kimuundo ama mfumo wa kiutawala. Kuna Ali Kamwe, kuna Haji Manara. Nafikiri ndo swali kubwa ama topic of discussion kwa kiasi kikubwa sana. Ali kutotambulishwa kama meneja wa habari na mawasiliano ama kutoonekana katika shughuli nzima, nafikiri ni kitu ambacho huenda pia kimezua maswali makubwa sana. Unapomtazama Kamwe ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inafika hapa ilikofika katika eneo la media. Kazi kubwa ambayo ameifanya kuhakikisha kwamba timu inaunganika, wamechangamsha sana game. Pamoja na mambo yote, ndo mtu pekee ambaye amekuja kuachana na propaganda, kuingiza revenue kwenye club. YouTube imefanya makubwa sana, Instagram wanafanya vizuri. Ukizungumzia analytics za engagement Young Africans, Yanga TV ipo kwenye top 10 ikishindana na mainstream media zingine, ni kitu kikubwa sana. Yanga App na vitu vikubwa zaidi ambavyo wamevifanya. Leo ni sherehe ya wananchi kutambua ama kuelekea msimu mpya, lakini pia ni moja kati ya sherehe ya kutambua mchango wa mtu mmoja mmoja ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kitu ambacho nafikiri Ali amefanya kwa asilimia kubwa sana, hata kama kuwepo katika lineup ya kuhusika ama ya kutajwa, nafikiri hata angeonekana, angekuwa na dakika za kuwa recognized kusalimia, ingekuwa issue kubwa sana, kwa sababu si watu wote wanamuona Ali, si watu wote wanaishi Dar es Salaam. Ni ndoto kubwa ya kila mtu kumuona msemaji wao, of course.
Wanafahamu nafasi yake.
Kwa hiyo nafikiri hicho ni kitu ambacho ilikuwa ni topic of discussion, lakini kwenye mpira Young Africans bila regardless of matokeo, wana timu nzuri, wanacheza vizuri, test nzuri dhidi ya Red Arrows. Nafikiri mwanzo utakuwa mzuri zaidi wa msimu.
Swali kubwa kwa hiyo ni mwenyekiti yupo wapi? Lakini wapo ambao wameanza kujaji kuhusiana na muundo mzima wa tamasha, pengine hilo sio kitu cha maana, ila kwako wewe mtiririko wa tamasha la leo ulikuwa ni sawa na umeutazamaje zaidi mpangilio wao?
Mpangilio nafikiri wakati mwingine mpangilio unategemeana na wao wenyewe nini ambacho wanakihitaji. Lakini kwangu mimi nafikiri changamoto kubwa ni urefu wa tukio. Mechi hivi sasa ni tunazungumza saa 5 na dakika 10. Saa 5 dakika 10 jana kwenye mechi ya Simba watu walikuwa wanakaribia nyumbani. So nafikiri walitakiwa kufanya kitu kikubwa. Kesho ni siku Jumatatu, ni siku ya kazi, kuna watoto wadogo wanapenda mpira ambao wamekuja uwanjani. Kesho ni siku ya shule. Fikiri ibidi kuwatazama au ratiba iwatazame zaidi. Kwa hiyo tukio limekuwa refu kulingana na matukio ambayo yalikuwa yanafanywa. Wasanii wamespend muda mrefu sana, utambulishaji wa wachezaji umetumia muda mrefu sana, ukiachana na protocol za rais na makamu wa rais ambazo hazina shida, lakini haya mengine, matukio mengine ambayo kwangu mimi yalikuwa ni minor, lakini la rais na makamu wa rais yalikuwa na maana kubwa sana. Lakini matukio ya wasanii kuimba muda mrefu, matukio ya utambulisho kuwa mrefu sana, which was very unnecessary. Nafikiri ndio imesababisha game kufika mpaka sasa hivi.
Sawa, testi ya kuangazia namna gani ambavyo Young Africa wapo katika kikosi chao ndio kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunakisubiri, lakini tumeona Red Arrows namna gani ambavyo wameonyesha ushindani kwa upande wao. Tuseme Red Arrows ni wapinzani sahihi kwa Young Africa mpaka kufikia hatua hii ya kutoka sare mchezo huu wa leo, ama ni udhaifu tu wa mwalimu katika mipango yake ya leo kuja kuhimili mchezo huu japokuwa kirafiki?
Wamecheza mechi ya Kagame, michuano mizuri sana, walikuwa vizuri. Zambia ni moja kati ya talent pool ndani ya Afrika na Ulaya pia. Unaona game ambayo wameitoa, nafikiri ilikuwa ni proper test na wameonesha uwezo mzuri zaidi dhidi ya Yanga.
Clatous Chota Chama, umemwona yule ambaye alikuwa tumemwona katika michezo ya kirafiki ndani ya pre-season.
Yeah, the best player kwangu mimi, mchezaji mzuri, ameenda kwenye timu mpya, anahitaji tu nafasi, naamini atafanyia makubwa wananchi.
Sawa, shukrani.
Poa.